Promover TV, a home of testimonies.
Lakini naomba mniruhusu tena niwasimamishe watumishi wa Mungu Mr. Mange, Mr. Mpubusa Gilbert na Obadia Mwasandube, wale ambao ni memba kwenye group. Sisi unavyotuona hapa wamenisindikiza usiku huu wa leo. Tuna kampeni fulani ambayo tumeianza kwa muda kidogo, na ilikuwa lazima tuwepo kwenye huu mkesha kwa sababu maalum. Huwa tunasoma neno la Mungu kwa maana ya Biblia mwanzo mpaka Ufunuo kila mwaka, na tunajifunza. Na kwangu mimi ambaye ndio kama mwanzilishi wa hizi groups, Mungu aliniokoa nikiwa na miaka 12, na nilifundishwa vitu viwili, maombi na neno la Mungu. Na nilipogundua kwamba ili nikuwe kiroho, kwa sababu kule tulikookoka hatukuwa hata na walimu wa kutufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo nililazimika kuifanya Biblia kuwa ndio mwalimu wangu, na nakumbuka nilitumia siku 50 tu kuwa nimesoma Biblia nzima mwanzo mpaka Ufunuo. Baada ya hapo nikajipa zoezi la karibu kila mwaka angalau kusoma. Na zamani nilikuwa nafikiri mimi ni moja ya wasomaji, mpaka nilipokutana na jamaa mmoja, tena bibi, yeye anasoma Biblia kila mwezi mara moja. Yaani kila mwezi anaimaliza yote. Kwa hiyo kwa mwaka anasoma mara 12. Alafu tangu ameanza kusoma zaidi ya miaka 40. Unafikiri anaweza kama mwenzio? Yaani mlivyo na wivu hata mshangilii. Na nimekuwa na shuhuda nyingi ambazo zimekuwa zikinitia moyo kuona watu wanasoma neno la Mungu. Sasa hawa ni sehemu ya hiyo familia, na wengine walijiunga mwaka jana, tukamaliza Ufunuo, tukaanza tena Mwanzo, na sasa hivi ninavyoongea tayari group limeshafungwa. Kesho tuna Yakobo sura ya 4 na ya 5, tukimaliza tunaenda ndio tunakaribia Ufunuo, tukimaliza Ufunuo tunaanza tena Mwanzo. Ndio maisha yetu. Amen. Na sasa hivi familia imeshakuwa kubwa zaidi ya watu 1000 nafikiri na 100, tunaenda 1300, na isingekuwa sheria kali za kutoana kwenye group huenda tungekuwa 10,000. Kwa hiyo survivors ambao wako hapo ni watu ambao wana commitment, na kiukweli tumemwona Mungu akitusaidia. Kwa nini hawa watu wamekuja hawajaamua kulala? Ni kwa sababu pia ya kushukuru kwa ajili ya Pastor Ado na mama. Baada ya kuwa tuna hiyo system, tukajikuta wakati mwingine tunalazimika kuwa tunakutana na kujifunza neno la Mungu kwa baadhi ya mada ambazo ni nzito kidogo. Na tumefanya kwa mwaka huu tangu tumeanza, tulianza mwezi wa 3 kukusanyika. Hivi ninavyozungumza nimetoka Mbeya, niliondoka na ndege ya usiku jana, nikatua Dar es Salaam usiku na alfajiri Dar es Salaam kuingia Mwanza. Na Mbeya tulikuwa na kusanyiko letu la 10. Tumefanya Dar es Salaam mara 3, tumefanya Dodoma mara 2, tumefanya Ruvuma mara 1, Kilimanjaro mara 1, Mbeya mara 2 na Iringa mara 1 na Mwanza mara 1. Lakini kila tunakopita na tunapita kwenye makanisa kumekuwa na impact kubwa na nzuri, na tunamshukuru Mungu hatuna mgogoro na doctrine ya kanisa. Kwa hiyo hilo ndio jambo jema zaidi ambalo mpaka sasa hivi hatujaingia kwenye mgogoro wowote, na tunaamini kile kinachofanyika ni Mungu ametusaidia. Ndani ya group tuna watu wa kila namna. Tangu tumeanza mwaka huu peke yake wameokoka na kubatizwa kwa takwimu nilizonazo zaidi ya watu 100 na ushe, na wamesimama vizuri na Mungu ameendelea kutusaidia. Kwa hiyo hawa ni watu nao waheshimu sana. Tuna mwenyekiti wetu kwa kanda ya Mwanza, Mr. Mange, unaweza kupunga mkono. Lakini tuna coordinator pia kwa kanda hii ya Mwanza, Mr. Heli Mpubusa, unaweza kupunga mkono pia.
Lakini tuna Gilbert pia ni member kwenye hilo group, ni mmoja wa wana praise machachari na watumishi wa Mungu ndani ya group. Lakini tuna Ubadia ambaye pia ni coordinator, na karibu kila mkoa tuna watu wa kila namna. Na niseme tu ni familia kubwa ambayo tuko dunia nzima. Juzi nilifanya darasa la Zoom na nikaja kugundua tuna memba ambao ni wako Marekani 68, na wengine wako Norway, wengine wako Uingereza, wengine wako Australia, wengine wako nchi zetu hizi za East Africa, South Africa. Tuna watu kwenye nchi za Kiarabu ambao hawawezi kwenda hata kanisani, lakini group hizi zimewasaidia kufanya ibada. Na tumeamua kutumia mitandao ya kijamii pia vizuri. Ukitaka kujua tuna hali mbaya, kumbuka juzi internet ilipoyumba. Sijui kama uligundua kitu. Mimi kwangu ile nilichukulia ni kitu serious sana. Kwanza nijisikia vibaya, nikahisi kama sijavaa nguo. Yaani maisha ghafla yaligeuka yakawa mabaya. Alafu nikajiuliza swali moja, kama mtandao umeyumba najisikia vibaya hivi, at least kwa mambo ya Mungu ambayo ndio na spend muda mwingi, je, wale wanaotumia vibaya mtandao wanajionaje? Unaweza ukaona umeingiza kichwani mwako matakataka mengi kiasi gani mpaka unajisikia vibaya kukosa mtandao. Kisa tu unataka kusikiza mambo ya umbea, hayana kichwa wala hayana mguu. Na unavyozidi kujaza taarifa mbovu mbovu kichwani, ndivyo unavyozidi kuwa na maisha mabovu mabovu. Na Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Na huenda tukawa na ibada Mwanza. Hebu nikumbusheni tarehe. Tutakuwa na mwezi wa 7 tarehe 12 hadi 14 nitarudi tena Mwanza. Kwa nitumie nafasi kuwaalika wale ambao mtapata nafasi. Naamini ukija ukasikia kile tunachojifunza kitakupa chachu na shauku na hamu ya kusoma Biblia kama neno la Mungu. Amen. Naomba niwaambie hivi, mimi ni mwimbaji. Mwaka jana tarehe 8 Disemba nimefanya maadhimisho ya miaka 20 ya huduma. Niliita miaka 20 lakini kiukweli ni miaka 22 tangu nimeanza kuimba. Nilianza nikiwa kadogo sana. Maliza tu darasa la 7, no sekondari, hakuna mpango wowote, lakini Yesu amejaa. Nimetoa albamu ya kwanza mwaka 2002 mwishoni nikiwa na miaka 17. Sasa piga mwenyewe wimbo na mtu aviendani na umri aviendani, lakini kuna neema ya Mungu inayotuwezesha kufanya. Na tangu kipindi hicho nimekuwa nikizunguka nchi nzima. Kila mwaka nina wastani wa kuzunguka mikoa yote Tanzania, kila mwaka kwa muda wa miaka hiyo 22. Kwa hiyo nimeona mengi, nimesikia mengi, nimejifunza mengi. Na bahati mbaya au nzuri, sisi waimbaji watu tunakanyaga madhabahu za kila namna. Wengine inawezekana hadi wamekwazika, kwa sababu unaweza ukashangaa kule usiko nitegemea utanikuta. Nimeruka matope, nimeruka majivu, kila aina za ibada. Naomba nikwambie kitu ambacho inawezekana hujakiona. Tuko kwenye wakati mbaya na hatari kuliko kipindi chochote. Na ubaya uko ndani ya kanisa, kuna mafundisho potofu mengi. Na Wakristo kwa sababu hawasomi Biblia wamekuwa kama watoto wachanga, likija huku wameenda, likienda kule wameenda. Kitu kitakachotuokoa kwa nyakati hizo nazo ni nidhamu. Hebu mwambie jirani yako nidhamu na kulijua neno la Mungu. Kwa hiyo tuna hali mbaya. Nikikwambia tuna hali mbaya, elewa tuna hali mbaya. Na mimi siwezi kukubali kwa sababu sisi ni vijana, alafu tumemjua Mungu tukiwa wadogo. Yaani hatuwezi tukakubali tuone wenzetu wanaangamia, taifa linaangamia. Na niwaambie tu, Tanzania kanisa likiharibika, hii nchi hatuna. Amen. Hamuelewi. Ndio maana hebu kwanza ngoja tuweke sheria. Bwana asifiwe. Sijarizika nayo sauti. Bwana asifiwe. Bado kidogo. Bwana asifiwe. Sasa kila Bwana asifiwe nitakayopiga utapiga kwa hiyo volume, sawa? Mmeshashusha sasa hivi tu. Yaani hata hiyo amen ya kuitikia sawa itakuwa iwe hapo. Bwana asifiwe. Na tutaenda hivyo. Na ukikuta mwenzako amelala muamshe, kwa sababu mimi zamani nilikuwa nafikiri kwamba wanaolala ibadani ni mapepo. Ila ilinikuta siku moja nimeenda ibada, tena sio muda mrefu, mwaka huu nilienda kuhudumu mahali. Hawa wana group wanafahamu. Nikiwahi kulala mimi ni saa 9.
Mara nyingi nalalaga asubuhi. Ile mke wangu anaamka kwenda kazini, mimi ndio natafuta kulala. Hiyo kati ya saa 11 mpaka saa 1 saa 2 ndio mida yangu ya kuamka na shughuli inaendelea. Sasa hiyo Jumamosi kuamkia Jumapili sikulala kabisa, nikaamka nikaoga nikaenda ibadani. Unajua ukiimba kuna kajoto kale, waimbaji wanafahamu, kuna kajoto fulani hivi kanakujaga mwilini, ukienda kukaa ukianza kupoa tu ka usingizi fulani kanakuja, alafu wameniweka madhabahuni. Sasa nikasikia kiongozi wa ibada anasema kwa mbali, yani nasikia anasema, jamani kanisa tuombe, tuombe sana, ibadani tumevamiwa, roho zimevamia za mapepo, watu wanalala wasikilizi neno. Sasa mimi nasikia kwa mbali, tuombe tuombe. Kwa hiyo niliamka nikakuta watu wako busy na mimi nikaanza kwa jina la Yesu toka. Yep. Lakini baadaye nilipokuja kutulia nijisikia vibaya kwamba mimi naonekana nina pepo. Nilipopewa maiki ikabidi nijitetee, nikasema jamani hapa hakuna pepo wala nini, muwe mnauliza tumetoka wapi. Amen. Kwa hiyo ukiona mwenzako anaamka usianze kumshuku, mwambie jirani yako mshuku mwenzio. Mpaka amekuja hapa, ile pepo lingekuwa na nguvu lingemzuia nyumbani. Maadamu amefika hapa, huyo hana pepo. Kuna watu wanakesha, kwa hiyo muamshe mwenzako. Amen. Ili usiku wake usipotee. Si tuko pamoja watu wa Mungu? Naomba fungua Biblia yako Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 8 nafikiri. Hadi mstari wa 13. Na unisikilize kwa sababu sidhani kama nitakuwa na somo, ila na vitu vingi vya kuongea. Kwa hiyo somo la leo andika vitu vingi vya kuongea. Amen. Wangapi wako tayari? Ila bwana Mwanza mimi naambiwaga watu wamechangamka, lakini mbona siwaelewi? Wangapi wako tayari? Wengine wamenuna, yani anakuangalia hivi. Amen. Haya, Mungu atusaidie. Naomba nitasoma haraka haraka. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Alafu naomba tusome wote mstari wa mwisho kama una Biblia yako. Basi kesheni. Haya, 1 2 3. Kwa sababu hamwijui siku wala saa. Naomba unisikilize kwa dakika nilizonazo. Haya maneno alisema Yesu. Na wale wasiofahamu, Yesu tangu azaliwe mpaka afe aliishi miaka 33 tu, alikuwa kijana kabisa. Miaka 30 ilikuwa ni miaka ya ukimya kabisa, hakufanya kitu zaidi ya ripoti. Alipofikisha miaka 12, Biblia inaripoti kitu alichokifanya hekaluni. Na alipofika mwaka wa 30 akabatizwa, akajaa Roho Mtakatifu, akaanza kazi. Na alipoanza kazi, alianza kwa kuchagua wanafunzi. Akachagua wanaume 12 kawa timu yake ya kwanza, na wote walikuwa wa Galilaya. Ukikuta kwenye Biblia neno wa Galilaya usilichukulie poa. Mwambie jirani yako usilichukulie poa. Yaani wa Galilaya Pamoja na kwamba ni eneo wanakotoka, lakini ilikuwa na sifa kwamba ni eneo la washamba. Yaani ni eneo walikokuwa wanaishi watu wa shamba. Kwa hiyo ukiitwa Mgalilaya, ukiona Biblia inasema hawa wa Galilaya, usifikiri inawasifia, inawaponda. Amen. Kwa hiyo Yesu akachagua hao. Alafu akaanza kazi. Miaka 2 na miezi 6 alihubiri upande wa kaskazini ambako ndiko iliko Galilaya. Na miezi 6 alihubiri upande wa kusini ambako ni Yerusalemu, na huko ndiko alikokuja kuuawa. Sasa Yesu na Wagalilaya wake hawa, siku moja aliwaambia tunaenda Yerusalemu. Wagalilaya kwa sababu ni watoto wa vijijini wakafurahi. Na Petro Mgalilaya namba 1, mshamba namba 1, akafurahia safari kwa sababu wanaenda mjini. Na walipofika karibu na mji, Yesu alipouona Yerusalemu, kusoma sura 23, 24 na 25 hiyo ambapo tumefika. Yesu alipoiona Yerusalemu, kwa kuwa ni Mungu anaona mbele, akaanza kuulilia ule mji. Na anaulilia kwa kutabiri mambo yatakayoenda kutokea. Na wakati analia, ukisoma vizuri Biblia utagundua wale jamaa hata hawakuwa na mpango wa kinachomliza. Walikausha tu. Alipomaliza kulia wakaingia mjini. Moja ya kivutio kikubwa ulikuwa ukiingia Yerusalemu ni hekalu, kwa sababu lilijengwa kwa mawe makubwa na mazuri sana. Sina muda wa kukwambia historia ya hekalu. Kwa hiyo wakaanza kushobokea mji, jiji na hekalu. Wanamuonyesha namna mawe yalivyojipanga, makubwa mazuri. Alafu wakiwa na hiyo vibe na furaha lao la kumuonyesha mji, ghafla Yesu akaongea statement moja ngumu sana. Akasema, haya mawe mnayoyaona halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitafanyaje? Halitabomoshwa. Hiyo kauli ni sawa na uje Mwanza hapa umwambie mvuvi anayeuza samaki pale ambaye anategemea kuishi na familia yake, umwambie hili soko naloliona halitasalia bakuli juu ya bakuli ambalo halitapinduliwa. Sijui kuna mabakuli kule wanakouza samaki. Au sawa na Kariakoo uwaambie wafanyabiashara ya kwamba hili soko mnaloliona halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitafanyaje? Mbona hamuitikii? Bwana asifiwe. Mimi huwa napendaga kupiga story ninapofundisha. Kwa hiyo naomba tushirikiane. Amen. Amen. Kwanza niamshie yule mdada pale. Hey. Mwamshe, mwambie unaamshwa. Wewe mwenyewe. Mbona mnaogopa kuamshana? Tumishi, Bwana asifiwe. Amen. Naomba mnisikilize, twende haraka. Yesu baada ya kusema hayo maneno, kwa Myahudi ukimwambia habari za hekalu unamvuruga. Myahudi hata awe mnyonge vipi, ukigusa kitu kinachoitwa hekalu unatafuta vita. Kwa hiyo safari hii pamoja na ushamba wa Wagalilaya hawakuwa tayari kuacha hiyo information ipite vivi. Kwa sababu mwanzo Yesu amelilia mji hawakushtuka, lakini alipogusa hekalu wakashtuka. Ikabidi wakae naye chemba, wakamuuliza maswali matatu. Mambo haya yatakuwa lini? Swali la kwanza. Swali la pili, ni nini dalili za kuja kwako? Swali la tatu, na za mwisho wa dunia. Alafu Yesu akawajibu kwa kutoa dalili nne. Hebu tuseme dalili nne. Dalili ya kwanza akasema msipate shida sana, mtakuwa mnaiangalia dunia. Yaani angalieni dunia. Mkiona ndani ya dunia kuna vita, kuna matetemeko, kuna tetesi za vita, kuna njaa, kuna migogoro mbalimbali, alafu kuna makristo wa uongo, jueni kwamba huo ni mwanzo wa utungu, lakini ule mwisho bado. Dalili ya kwanza hiyo. Dalili ya pili akasema liangalieni kanisa. Akasema ninyi ambao ndio kanisa sasa naongea nao, akasema watu watawachukia, mtakuwa na dhiki kubwa sana. Alafu ninyi kwa ninyi pia mtasalitiana, upendo wa wengi utapoa. Alafu kutakuwa na manabii na makristo wa uongo, lakini habari njema za ufalme zitahubiriwa kila mahali. Hiyo ni dalili ya ngapi? Ya pili. Dalili ya tatu akasema mtaiangalia taifa moja la Israeli, Mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama pasipo lipasa. Wale wanaosoma Biblia wanaelewa alikuwa anaongea habari za mpinga Kristo. Atakapojitangaza mwanadamu, atakapojitangaza kwenye hekalu akajiita yeye ni Mungu. Yaani mkiona hivyo, akawapa na mbinu, mkiona hivyo, ikikukuta hilo tangazo uko shambani, usiingie mjini, baki huko huko shambani. Hilo tangazo likikukuta dalini, baki huko huko, usishuke chini. Hilo tangazo likikukuta mjini, kimbia toka nje ya mji, kwa sababu jua shughuli itakayokuwepo kutakuwa na dhiki dunia haijawahi kuexperience. Na niwaambie tu, dhiki kuu ikija, pamoja na kwamba itakuwa dunia nzima, taifa la Israeli lita experience dhiki ambayo hakuna taifa lingine limewahi kukutana nayo. Na Yesu moja ya solution aliyotoa ni kukimbia. Hebu mwambie jirani yako kukimbia. Na akawaambia ikifika wakati huo ombeni isije ikatokea siku ya Sabato. Unajua Myahudi na Sabato ana ujinga fulani. Myahudi kama amekukosea, ukitaka kumtandika vizuri mvizie siku ya Sabato. Utapiga kama mbwa, atasimama tu. Ila ole wako Sabato ipite, atakachokufanya hautasahau. Ndio maana wengi hawaelewi Gaza nini kinachotokea. Wale jamaa walivizia wakapiga siku ya nini? Ya Sabato. Wale hawawezi wakapigana siku ya Sabato, utamuua. Atatulia tu kwa sababu haruhusiwi kufanya kitu chochote. Ila ikiisha Sabato, ukimpiga Sabato, atakachokuja kukufanya utakuja kujuta miaka 100, utakuja kurudia ujinga huo. Na ndicho kinachotokea Gaza. Wale jamaa hasira sio tu kupigwa, mlituvizia siku ya nini? Kwa hiyo pale wanatengeneza adabu ya kwamba tutawatia adabu mpaka yani ikiwezekana miaka 200, mkija kutaka kufanya ujinga huo mje mseme kwa kweli tupige siku nyingine, lakini sio nini? Sabato. Kwa hiyo Yesu akajua ujinga wa Wayahudi. Akawaambia nyinyi kiwakuta siku ya Sabato mtakufa kama kuku. Kwa hiyo ombeni hiyo siku isitokee siku ya nini? Lakini pia akasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao. Unajua kukimbia kutakuwa kidogo kuna hali ngumu. Lakini pia akasema ombeni isiwe wakati wa baridi, kwa sababu ukikimbia ukabaki huko porini wakati wa baridi, baridi itakuua. Na dalili ya nne akasema ikitokea tu hapo itatokea dalili, mtaangalia anga, mtaona ishara mbinguni, jua litatiwa giza na mwezi utakuwa damu, alafu ndipo ishara ya mwana wa Adamu itakapoonekana atakaporudi. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko wote mpaka hapo? Kwa naomba nifuatilie vizuri kabisa, twende wote. Baada ya Yesu kusema hivyo, ukiendelea kusoma ni kama hawa jamaa wanamuuliza sasa itakuwaje? Ndipo akawapa solution, kesheni alafu jiwekeni tayari, kwa sababu hakuna anayejua hiyo kitu itakuwa lini. Aliposema hivyo, Yesu akaanza kutoa mifano, akatoa story, na mimi huwa napenda story. Akatoa story nne, na mojawapo ya story ni hii. Anasema ndipo ufalme wa Mungu. Hebu wote tuseme ndipo ufalme wa Mungu utafanana na wanawali 10. Sasa nisikilize hiyo story vizuri ili unielewe. Najua hiyo story unajuaga. Na ukitaka usinielewe ujifanye unajua. Yaani ukijifanya unajua hautanielewa. Kwa sababu utajifanya uko smart unatangulia mbele, utafeli. Mwambie jirani yako utafeli. Amen. Yesu akatoa mfano wa wanawali 10. Na naomba niwape kaakili fulani ambako mimi nimeshtukia kwenye stori za Yesu. Inaonyesha mbinguni, Pastor Ado, hii kitu sijajua ni research kangu ila sijakaandikia pepa. Kwa maelezo ya Yesu inaonyesha waliookoka nusu wataenda mbinguni, nusu hawataenda. Kwa sababu kila Yesu alipokuwa akiongea habari za kwenda mbinguni alikuwa anatoa ratio. Wawili watakuwa wakilima, mmoja mwingine. Nenda kasome Biblia yako. Kila alikuwa akiongea habari za kwenda mbinguni alitoa moja ya mbili. Na mimi natamani niwepo katika ile watakaoenda. Amen. Na hizi habari najua wengi hawazipendagi. Leo kama ni uji utakunywa bila sukari, lakini kama itamaanisha kukusaidia. Amen. Tuko pamoja? Mmeshavunja sheria. Tuko pamoja? Yesu anatoa mfano wa wanawali 10, anasema 5 zilikuwemo, watano hazikuwemo. Alafu wanaenda harusini kumlaki bwana harusi.
Bwana harusi akakawia, alafu akalala. Sasa ili uielewe hiyo story inabidi uelewe harusi za Wayahudi zikoje, na naomba nikusimulie kidogo. Wayahudi wakitaka kuoa, bwana harusi akimpenda bibi harusi huwa anatafuta mshenga ndiye atakayeenda kutongoza. Mshenga akikubaliwa atapewa mahari, atapeleka kwa bibi harusi. Alafu mshenga atakaa na huyo binti, atakuwa karibu na huyo binti kwa muda wa mwaka mmoja wa uchumba, kwa sababu uchumba wa Wayahudi ni marufuku kuwa na uchumba wa chini ya mwaka mmoja. Hebu tuseme Wayahudi oye. Wakati uchumba unaendelea, bwana harusi anatakiwa arudi nyumbani kwao akajenge nyumba. Tena anajenga pembeni mwa nyumba ya baba yake, huku bibi harusi yuko chini ya mshenga. Na kwa nini anakuwa karibu na mshenga? Mshenga kazi yake ni kumfundisha bibi harusi tabia za bwana harusi. Kwa hiyo kama bwana harusi haogi, mshenga atakuwa anamwambia bibi harusi, huko unakwenda kuolewa, kajitahidi sana kwenda kumbembeleza jamaa, huwa haogagi. Kama ni mwehu mwehu, atamwambia yule jamaa, akikuangalia kwa jicho la namna hii, jua kinachofuata ni kibao. Kwa hiyo kajitahidi. Kwa hiyo atatrainiwa huyu binti mpaka amjue sana. Hebu wote tuseme amjue sana mume wake mtarajiwa. Na wao walikuwa wanaamini kwa muda wa mwaka mmoja bibi harusi atakuwa amemsoma sana mwanaume kupitia nani? Mshenga. Jukumu la bibi harusi ni kujitunza asije akaanzisha mahusiano yoyote na mwanaume mwingine. Ndio maana ukikutana na andiko Paulo anasema, alikuwa anawaambia Wakorinto, anasema ninachelea nisije nikampatia Yesu kanisa ambalo sio bikira. Paulo anajifananisha na mshenga, alafu anajifananisha kanisa limechumbiwa na Yesu. Kwa hiyo ameliona kanisa limeanza kuondoka kwenye msingi. Kwa hiyo anajiona mshenga na feli zoezi. Anasema mimi natakiwa niwapeleke mkiwa bikira kwa bwana harusi ambaye ni Yesu, lakini kwa hali mnayoenda nayo ninahofia mtaenda mkiwa mmeharibu ubikira wenu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja eh? Sasa mwaka ukiisha, bwana harusi huwa na tabia ya kuja, na anapokuja kumchukua bibi harusi, wapambe wa bibi harusi lazima watokeze kumlaki, na marafiki na jamaa na watu wengine wanaoenda kwenye harusi. Na mara nyingi huwa anakuja usiku, ule kuingia karibu na ukumbi huwa anakuja usiku, na akitokeza inabidi wanaomsubiri wawashe taa wamulike ile njia ili aingie ukumbini. Na akiingia ukumbini anaingia nao, alafu mlango unafungwa. Sasa kwenye hii story ya Yesu, hao wanawali 10 ambao wote tunafahamu kwenye harusi zetu za kibongo tunaita mamaids, wale wanaochezaga kumsindikiza bibi harusi, walikuja na taa zao, lakini watano hawakubeba mafuta, watano walibeba. Na lilipotokea wamefika kwenye tukio, Yesu anasema hivi, bwana harusi alikawia. Hebu wote tuseme bwana harusi alikawia. Na alipokawia, wanawali wote 10 walilala. Naomba usikilize vizuri hiyo story. Sio watano wapumbavu ndio walilala, walilala wanawali wote 10. Kwanza walianza usingizi, walianza kusinzia, afu baadaye wakalala kabisa. Alafu ghafla walipolala zikasikika kelele, bwana harusi anakuja. Na zile kelele zilipopigwa, walipoamka wakaanza kutengeneza taa. Walipoendelea kutengeneza taa, wale wapumbavu wakagundua taa zao wakiziwasha zinazimika. Kwa nini? Hazina mafuta. Bwana harusi akaingia na wale watano ambao taa zao zilikuwa tayari. Na sherehe au harusi ya Wayahudi huwa inasherekewa siku 7. Kwa ukiingia ukumbini ni siku 7. Unaweza ukaingia umekonda ukatoka una kitambi, kwa sababu siku 7 ni kula na kucheza tu huko ndani. Na wote tunafahamu mwisho walikataliwa. Sasa hii story ukifuatilia vizuri utagundua Yesu ametoa information nyingi sana kuhusu nini kitakachoenda kutokea mwisho wa dunia. Na ilikuwa miaka 2000 iliyopita alizungumza story. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri nikwambie. Ukitaka kuutafsiri mfano wa Yesu na kutafuta hizo information, unaweza ukaanza kugundua tuko kwenye kipindi cha giza nene, tuko kwenye kipindi wanawali 10 wamelala. Na tunalazimika kusema haya kwa sababu tusiposema na tusipofundisha, hata shule tunazosoma na mipango tulionayo ya kimaisha itakuwa haina maana kama tukipoteza maisha yetu. Amen. Amen. Naomba nirudie hiyo kwa sababu labda wengi hawaelewi. Mwanadamu swali lake kubwa alilonalo ni juu ya uhai wake. Unavyoona sisi tunakesha hapa, tunachopambania tunataka uhakika wa maisha yetu, si ndio? Si ndio? Hebu naomba tusimame. Mwambie jirani yako leo asinzii mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bado sisikii watu wakiitikia amen. Bwana asifiwe. Upande huu Bwana asifiwe. Idadi yenu na sauti yenu haviendani. Bwana asifiwe. Kuna kengine nimeona kamekasirika. Bwana asifiwe. Kwa nisikilize dakika chache nitakwambia ukae tena. Nasema hivi, kama tusipoambiana ukweli kwa siku tulizonazo, shule tunazosoma, biashara tunazofanya, mipango tulionayo haitakuwa na maana, kwa sababu kinachoyapa maana maisha ni uhai wetu, uzima wetu. Kama huelewi, mtafute mtu ambaye ana kila kitu lakini hawezi kula katika vitu alivyonavyo. Ana hela lakini kapewa masharti, anatakiwa awe anakula mlenda na dona. Ana kitanda kizuri lakini anaambiwa asilale kwenye nini? Kwenye kitanda. Kuna watu wana kila kitu lakini hata nguo haziwezi zikakubali kuvaa. Ni kwa sababu kuna shida kwenye uhai tulionao na lazima tuwekwe vizuri, na mtu wa kutusaidia ni Mungu. Swali la mwanadamu dunia nzima hivi ninavyozungumza ni juu ya hatima yake. Mwanadamu hajui kesho yake ni nini, na hata sisi hatujui kesho yetu. Yaani tofauti yetu sisi na ambao hawajaja hapa, sisi ni waoga. Yaani sisi ni waoga wa kufa. Ndio kimetufanya tunakesha hapa, tunapigwa baridi, tunalazimishwa kusimama na kuambiwa amina. Sisi ni waoga wa kufa. Na kwa sababu hiyo kuna kitu tumeshtuka, tumejua kinaweza kikawa solution ya uoga wetu. Kwa hiyo tuna uoga mzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ni vizuri kundi hili la waoga tuambiane vizuri, ili tusaidie tujue katika uoga wetu tunachomokaje hapa. Kwa nini? Kwa sababu hatujui hatima yetu. Wangapi wanafahamu kukicha tu asubuhi wanakufa? Si hakuna anayefahamu. Si hakuna anayefahamu. Na mimi naomba Mungu asife mtu hata mmoja mpaka wakati wa Bwana ukikubalika. Sasa kwa kuwa tuna shida hiyo, Yesu ndiye peke yake aliyetuletea solution ya maswali yetu. Unaweza ukakaa sasa. Na ukikaa utulie na amina uitikie. Usipoitikia tunasimama tena. Naomba unisikilize. Yesu ndiye ametuletea solution ya maswali yetu. Na ametuleteaje? Kwa wanaosoma Biblia vizuri utagundua kitu kimoja cha tofauti kidogo, ambacho na mimi nimekuwa nikijiuliza maswali. Hivi tunaposema tunamwamini Yesu, tunamwamini kwenye lipi? Sijui kama umewahi kujiuliza hilo swali. Unaposema unamwamini Yesu, unamwamini kwa lipi? Na kwa nini nauliza hivi? Kwa sababu wengi tunaoitwa Wakristo hatujawa Wakristo kwa sababu tunamwamini Yesu. Ni Wakristo kwa sababu tumezaliwa Wakristo. Labda hujanielewa, narudia tena.
Wengi mnaoitwa Wakristo leo mmekuwa Wakristo sio kwa sababu mnamwamini Yesu, kwa sababu mmezaliwa na wazazi wenu nini? Ni Wakristo. Na ukimkuta Muislamu ni Muislamu kwa sababu kazaliwa nani? Muislamu. Ukimkuta Mhindu, hivi ni dini inaitwa Wahindu, utakuta ni Muhindu kwa sababu amezaliwa Mhindu. Na ikifika tu hapo, jua tuna shida kwenye imani, kwa sababu tuna imani ya kurithi. Na ndio maana Wakristo wengi hata ukiwauliza Kristo ni nani, hawawezi wakakujibu. Siku moja sitakuja kusahau, nilikuwa naenda saluni, nimetoka zangu kwenye huduma, nikaona ngoja niende saluni, nikakuta kinyozi ni Mkristo, alafu ameokoka. Alafu kaokoka ngoja nisiseme kanisa lake, ni moja ya makanisa yenye misimamo sana. Alafu anamnyoa ustadhi. Sasa wamefika wakaanza kubishana, na hilo andiko umelisoma leo la kitabu kile na alikuandikia yeye Teofilo kwa habari ya mambo uliyowahi kusikia sijui nini. Sasa ustadhi anamwambia hii Biblia ni kitabu cha kutunga tunga tu, kimeungwa ungwa na wajanja. Mkristo anasema sio. Sasa wanabishana. Mkristo anachotetea ni cha ukweli, ila hana taarifa za ukweli wake sahihi. Alafu ustazi anachosimamia ni cha uongo, ila ana taarifa za kutosha. Sasa wanabishana. Hapo unajua tayari ni vita ya haki na ukwa. Si unajua hiyo ni vita ya haki na ukwa tayari. Sasa walibishana, huyu dogo Mkristo akakasirika, alipitisha wembe hapa akampiga upara jamaa. Alafu mimi ndio nafika, wanabishana wanavutana hadi mashati, jamaa anawaambia na ndio nimeshakuharibu kichwa. Unajua mtu aliye na afro, yani mchukue mumbuli hapo, afu pitisha hapa wembe hivi, umeshamharibia hiyo tayari. Sasa wanabishana. Nilipowasikiliza nikagundua Mkristo hajui hata anachokiongea. Kwa mimi nikaenda nikawa upande wa nani? Wa Muislamu. Nikamwambia we ndugu yangu, wewe tatizo lako ni mbishi tu, huyu jamaa yuko sahihi. Kwa sababu jamaa anakuambia mimi nina ushahidi wa Bible hii hapa. Naomba nisikilize. Sasa baada ya kuanza kuwasaidia pale kumsikiliza yule Muislamu, naye akajisikia vizuri, akasema unaona hawa wanaoelewa, yani ananisifia mimi sasa, hawa wanaoelewa wanajua, sio wewe mshamba tu. Na jamaa Mkristo mwenzangu akanikasirikia. Nikamwambia sasa wewe una Bible? Akasema yeye. Nikasema sasa mtu anakuambia kitu kiko ndani ya Bible, wewe kinachokufanya unatoka mimate hicho ni nini? Lete Bible huyu bwana asome. Jamaa akasoma, nikamwambia rudia mara ya pili, akasoma mara ya tatu. Nikamwambia sasa anzia juu pale. Kwa akasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nikamwambia rudia mara ya pili, akasoma mpaka mara ya tatu. Aliposoma nikamuuliza swali simple tu, mpaka hapo unajisikiaje? Ustazi akawa mkweli, akasema da, aka mstari bwana nilikasikia kwenye muhadhara. Kwa hiyo amekanyofoa, amekuja kubishania nako, lakini amekasikia kwenye muhadhara. Nikasema na wewe unajua kusoma na ni mtu mzima, wewe ulivyosoma umeonaje? Akasema kumbe bwana nilivyoelewa ni tofauti. Ndio nikaanza kukaa na Mkristo na kumwambia ni lazima tuwe Wakristo tunaomwamini Yesu na tunajua tunaamini kitu gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hili swali ndio nalotaka uondoke nalo usiku wa leo, kwamba hivi mimi ninaposema mimi nimeokoka, nimeokoka kwenye kipi? Mimi ni mwana wa Mungu kivipi? Mimi sijui naenda mbinguni kivipi? La sivyo tutabaki tunakariri tu. Na bahati nzuri wengi ni vijana, kwa hiyo inabidi tujifunze na tujue nini tunachofanya. Wangapi wako tayari kusikia hizi habari za Yesu? Sasa Yesu wakati anazungumza hizi habari, alikuwa anazungumza juu ya kanisa na hali yake itakavyokuwa. Sasa naomba nitafsiri haraka alafu nirudi kwenye imani na nitakuwa nimemaliza. Ukianza kutafakari huu mfano wa Yesu, inabidi uwe mzuri sana kwenye Bible ili ujue kila kitu kinamaanisha nini. Kwa mfano, na najua hapa wachungaji mpo. Hivi tukisema bwana harusi kwenye huu mfano anakuwa ni nani? Ni Yesu mwenyewe, si ndio? Jamani, mmesikia majibu ya wachungaji? Bwana harusi kwenye huu mfano ni nani? Ni Yesu. Na bibi harusi ni nani? Ni kanisa. Hao. Na taa ni kitu gani? Jamani, ongeeni kwa sauti. Taa ni nini? Ni Nasikia tu leo. Taa ni nini? Neno la Mungu. Wow, nyie mbona mko vizuri? Na mafuta? Hebu tujishangilie, kumbe sisi tumeokoka sana. Na harusi ni nini? Harusi? Jamani, msifanye kama mnatafuna bigiji. Harusi ni nini? Mombuli, hata wewe unisaidii. Ni kiama au siku ya mwisho? Kuna mtu amenyosha. Harusi ni nini? Simama sasa, funga kwa nguvu. Unyakuo ambao ni sherehe ya mwana kondoo. Wewe unasoma Biblia sasa. Sasa swali la mwisho. Sasa kama hivyo vyote, hawa 10 wanawali ni akina nani? Sijui kama umewahi kufikiria. Hawa wanawali 10, kwa sababu mmesema bibi harusi ni kanisa. Hawa 10 ni akina nani hawa? Bibi harusi ndio kanisa. Hawa ni wanawali wapambe wa bibi harusi. Na ndio maana huu mfano watu wengi wanafikiri wanauelewa, kumbe hawafanyaje? Hawauelewi. Kwa sababu usipowapata hawa 10 haujaelewa Yesu alichokuwa anakisema. Kama lile ni kanisa, kama bibi harusi ni kanisa, hawa 10 ni akina nani? Na wapumbavu watano ni akina nani? Na wenye busara watano ni akina nani? Ukitegua tu huo mtego ndio utaanza kusema namuelewa Yesu. Mbona unaongelea pembeni? Sasa naomba nisikilize. Kuna taarifa zinashtua kwenye huu mfano Yesu anazotupa. Anasema hivi, bwana harusi alipokawia wote 10 walilala. Taarifa ya kwanza kushtua. Taarifa ya pili ya kushtua anasema hivi, bwana harusi kwanza walipolala, ulipofika usiku wa manane kukawa na kelele. Sijui kama umeona mstari. Sasa unajiuliza pia nani alikuwa anapiga kelele wakati watu wote wamefanyaje? Wamelala. Hilo pia unatakiwa ujue. Hizo kelele hizo Yesu anamaanisha kitu hapo. Alafu jambo lingine anasema waliposikia kelele wakaamka, wote 10 waliamka. Ni akina nani hawa? Hawa ni akina nani? Hapa ndio pana hekima za watakatifu. Hey. Ndio maana Biblia hutakiwi kuikurupukia kuisoma juu juu, unatakiwa utulie alafu ufikirie. Sasa mimi nimepambana nao pia, ninahisi hisi. Sasa ngoja niseme ninavyowahisi. Kanisa ambalo ni bibi harusi ni mwili wa Kristo, si ndio? Wote tunakubaliana ni mwili wa Kristo, ambapo sisi ni viungo kwenye huo mwili wa nani? Wa Kristo. Kama sisi ni viungo kwenye mwili wa Kristo, Yesu alichotaka kutuambia, anatuambia hivi, kuna wakati tena ameanza kusema ndipo ufalme wa Mungu. Anamaanisha kuna wakati Yesu atakapokuwa anakaribia kurudi kutatokea giza. Alafu likitokea hilo giza, wanawali watalala. Alafu wakilala watagawanyika makundi haya mawili. Lakini wakigawanyika makundi mawili, wengine watakuwa na mafuta na taa, ambao watakuwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu, lakini wamelala. Alafu wengine watakuwa na neno la Mungu hawana Roho Mtakatifu, lakini pia watafanyaje? Watalala. Alichokuwa anamaanisha kanisa, wapambe wa kanisa, kwa sababu wale si ni marafiki wa bibi harusi, wapambe wa kanisa ambao wanaweza wakawa madhehebu au waumini, watatokea makundi mawili. Kuna wenye Roho Mtakatifu na neno la Mungu wataacha kutumia. Ndio message iliyoko pale. Yaani kanisa siku za mwisho karibu Yesu anakuja, wale waumini au madhehebu yataacha kutumia neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu yatalala. Alafu hata wale wengine wasiokubaliana na Roho Mtakatifu wanakubaliana na neno la Mungu, hata hilo neno tu hawatalitumia na wao watalala. Swali langu linakuja, watakuwa wanatumia nini?
Sijui kama kuna mtu ananielewa nini ninachosema. Kuna mtu anaelewa nini ninachosema? Na ukifuatilia vizuri utagundua tuko kwenye kipindi hicho ambacho makanisa au waumini kwa kujua ama kwa kutokujua wamelala, tumelala. Tumeacha kutumia neno la Mungu na tumeacha kutumia Roho Mtakatifu. Na utagundua kwenye fundisho kuna namna tumeyumba mahali fulani, tumelala usingizi. Lakini kuna habari njema kwamba zitakaposikika kelele, hebu sema kelele. Sijajua zitakuwa kelele gani. Kabla bwana harusi hajafika, wale wenye neno na mafuta watakuwa na advantage watakapoamka na kutengeneza taa. Na Yesu ametumia neno la ajabu, wataamka na watatengeneza nini? Taa. Maana yake watarekebisha fundisho. Watakaporekebisha fundisho, mafuta na fundisho vitawaka. Alafu watakuwa tayari kwa muda mfupi kabla Yesu hajarudi. Lakini wale wengine wataamka, watajaribu kutengeneza fundisho, litatengenezeka, lakini litakuwa halina mafuta, litazima. Nimeanza kuwachanganya. Naomba nisikilize kwa makini tu, niende haraka haraka na nizitumie dakika vizuri. Mungu nisaidie. Na hizi ndio siku ambazo tuko sasa hivi, siku za hatari na fundisho, siku ambazo ukiliangalia kanisa unaliona kabisa. Mimi sijui, labda kwa sababu nazunguka, naziona kabisa sura mbili za Wakristo wanaokubaliana na Roho Mtakatifu na neno la Mungu lakini wamelala, na wanaoenda na neno la Mungu hawataki Roho Mtakatifu na wao pia wamelala, wanatumia kitu kingine kabisa, sio neno la Mungu. Na tukifika hapo jua tuko pabaya, alafu hatujui tuko pabaya. Sasa nisikilize. Nimekuja kugundua mojawapo ya kitu kinachofanya watu wengi walale ni kukosa sababu ya kukesha. Wengi wamekosa sababu ya kukesha, ambayo Yesu ameisema kwenye sura 24 mstari wa 42 na 43, kesheni, jiwekeni tayari. Wengi wamekosa sababu ya kukesha. Na kwa nini wanakosa sababu ya kukesha? Huenda hatujitambui na hatujielewi kwenye imani yetu. Mimi moja ya kitu kinachonisumbua nasemaga hivi, nimeokoka na miaka 12. Sasa hivi mwakani nafikiri nitakuwa nafikisha 40. Nikitoa 12 ukatoa 40 nakuwa nimekaa kwenye wokovu miaka mingapi? 28. Si ndio? Alafu nimeanza kuimba na miaka 17, yani nimeenjoy hiyo kuwa maarufu maarufu hivyo 17. Ukitoa unabaki na mingapi? Alafu yani inaniuma niwe Mkristo ambaye sielewi, alafu yani sijui nisemeje, sielewi na sioni thamani ya Ukristo wangu na imani yangu. Na ukija kufuatilia kuna kitu cha msingi sana tunachokimisi hasa kwenye imani. Ukipata nafasi naomba utasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Nenda kaisome nzima, lakini nataka kuangalia mstari wa 13 na 14 na 15. Kuna kitu Paulo anazungumza kinashtua kidogo, ambacho kanisa la kwanza ndio ulikuwa msisitizo sana, na wale waliokuwa wakihubiriwa hicho kitu walikuwa wakikisikia wakikielewa, ndio kinachowafanya wasimame kwenye imani ya Kikristo na wawe na nguvu na wakaweza kustahimili na kufanya kazi kubwa sana ambacho sisi hatuna. Ndio maana nikauliza, unapoitwa Mkristo, kwa nini umekuwa Mkristo? Labda nianze kuuliza swali. Hebu naomba simama, mtu wa Mungu. Kwa nini wewe ni Mkristo? Simama tu afu tujibu. Umeokoka? Kwa nini umeokoka? Jamani, haya maswali ni simple, lakini nataka tuufikirie. Na wakati namuuliza unaweza anza kuuliza, kwa nini umeokoka? Unaona anavyotafakari? Hivi ni swali la kutafakari? Nijibu. Kakwama. Kwa nini umeokoka? Mama, naomba usimame. Mama, si umeokoka na umetuimbia vizuri? Si umeokoka? Kwa nini umeokoka?
Amesema ili awe mtoto wa Mungu awe mfuasi wake. Hey. Hivi kwanza tunaposema tumeokoka, eti pastor, labda sijui nimuulize Gilbert. Hivi tunaposema tumeokoka, tunakuwa tumeokoka kwenye nini? Pastor anarekebisha kidogo, anasema kwanza tumeokolewa. Ndio tunasema tumeokoka. Tumeokoka na hukumu ya dunia. Pastor anasema ameokoka ili tufanye mapenzi ya Mungu na tuende wapi? Mbinguni. Kuna mwenye jibu tofauti? Jamani, mimi nataka nikufikirishe tu vitu ninavyofikiriaga nikikaaga mwenyewe. Si unajua ukiwa mwenyewe ndio unafikiriaga vizuri. Na nashukuru Mungu hajatuumbia vispika humu kwenye masikio. Yaani kuna watu mnaniangalia hapa, Mungu angewegaga speaker, unashangaa kuna mtu hapa anapokuangalia unafikiri anaelewa, anatikisa na kichwa. Kumbe anawaza sema nikirudi nyumbani lile epo na andazi nitayamalizia. Naomba nisikilize vizuri. Nimeshtushwa na nilishtushwa na Biblia nilipokuja kugundua wakati kanisa linaanza walipomwamini Yesu, sababu iliyowafanya wamwamini Yesu sio sababu tulizonazo sasa hivi. Na hiyo ndio inayoniogopesha. Maana yake ikiwa ni hivyo, Ukristo tulionao tunaweza tukawa tumepiga chenga afu hatujui kama tumepiga nini chenga. Ndio maana nasema tuna Ukristo wa kuzaliwa, sio wa kumwamini Yesu. Wakorinto 15, hiyo wa kwanza 15, Paulo anasema hivi, na alikuwa anawaambia Wakorinto. Anasema kama Kristo hakufufuka, imani yetu sisi ni nini? Ni bure. Hilo neno linanishtuaga sana. Hebu naomba nirudie. Anasema hivi, kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Na ukiendelea anasema na sisi tutakuwa ni mashahidi wa nini? Wa uongo. Lakini ukisoma kule juu anasema nilipokuja kwenu niliwahubiri habari za Yesu kufa, za Yesu kuzikwa na Yesu kufufuka. Eti injili yao walikuwa wakienda, ukisikia Petro akahubiri wakaokoka watu 3,000, alihubiri habari za Yesu kufa, za Yesu kuzikwa na za Yesu kufufuka. Ndizo tunazohubiri leo. Na kuna nini kwenye hiki kifo? Ukianza kutafuta nini kiko ndani ya hiki kifo, ndipo utakapoanza kuelewa. Yesu ndiye aliyejibu swali la kifo ambalo mwanadamu analo. Nimesema sisi wote ni waoga wa kufa. Ngoja nianze kidogo nirudi nyuma. Dunia hii tangu imekuwepo, tangu Adamu amekosea, mwanadamu amekuwa akipambana kuona namna gani anaweza akaishi asife. Na katika kupambana huko, wenye akili wamewaza wakawazua, hawakupata majibu. Ni nani atakayemfanya mwanadamu asife? Walikuja watu wengi, naomba nikupe historia, waliowahi kutangaza kwamba wana dawa ya mtu kuto kufa. Bahati mbaya, sio tu walileta dawa, sio tu walishindwa kuleta dawa, hata wao walikufa na mpaka leo hawajulikani wako wapi. Baadaye wengine wakaanza kudevelop falsafa mbalimbali ambazo ndizo Paulo anazijibu kwa kanisa la Korinto. Wengine wakawa wanaamini kufa tutakufa, lakini yule ambaye ameishi vizuri duniani roho yake ikifa itakuwa inatembea tembea maeneo mazuri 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 mazuri, na kama alikuwa mwema sana anaweza kaenda kazaliwa kwenye kanchi kazuri zaidi kuliko kule alikozaliwa. Na akifa tena atakuwa hivyo hivyo anazurura zurura, anapita maeneo mazuri mazuri. Akiwa mbaya roho yake inaweza ikawa inazurura sehemu mbaya mbaya, na akiendelea sana anaweza kazaliwa hata nguruwe, alafu akaja akawa kitimoto. Akifa tena atakuwa anazurura. Yani zilikuwa ni falsafa na ziko mpaka leo hii hizo falsafa. Kwa nini mwanadamu anajaribu kutafuta solution ya maisha? Kwa nini anataka kula ugali akiwa na uhakika wa kuishi? Hivi hebu jitafakari. Hivi unajua wewe ulivyo hivi, hata ukimwona mtu amekufa hapa, unajua mwanadamu alivyo mjinga, huwa anaisigi yeye hata kufa. Na hata akiongea kifo kimsikia anasikitika, jamani, yani jamani kaenda. Yeye haamini kama kuna siku naye anaweza akafanyaje?
Akalala pale. Sasa katika wote waliowahi kuja duniani na kuongea lugha ya kuleta majibu, ni Yesu peke yake ndio wa uhakika. Nitegemea utamshangilia Yesu, labda hujaelewa bado. Yesu alipoanza kazi, moja ya maneno aliyoongea akasema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Wakati anazungumza hivyo, alikuwa na kijana tu kana miaka 30 30. Sehemu nyingine akawaambia watu, msiogope kuhusu kifo, mimi ni njia, kweli na uzima. Sehemu nyingine akajiita eti yeye ni mkate wa uzima. Sehemu nyingine akajiita yeye, mtu akimwamini mito ya maji ibubujikayo uzima itatoka ndani yake. Alafu wakati anaongea hivi walikuwa hawaelewi elewi kama ambavyo nyinyi hamuelewi elewi. Siku alipokufa wakamsubiria, wakaona jamaa amechukuliwa amezikwa. Walipoona amefufuka wakajua huyu anastahili na ana sifa zote za kuaminiwa, kwa sababu alichokisema kuhusu uzima tunaanza kukiona kwa macho yetu, kwamba kama yeye anaweza kufa, anaweza kuzikwa na anaweza kufufuka, alafu akifufuka anaendelea kuwa mzima na mzima na mzima mpaka hivi ninavyozungumza, Yesu hajafa tena. Wakaona huyu tunaweza tukamwamini. Kwa nini? Kumbe hata tukifa huyu anaweza akatufufua tena. Mungu akubariki ulioanza kuelewa. Huwa nasemaga natamani zingefanyika kampeni, viongozi wote wa dini alafu wanadi sera ya uzima, sisi tuwe wapiga kura. Yaani asimame Mr. Mudi aseme mimi ni njia ya kuwapeleka kwenye uzima, alafu tunamuona anakufa, anazikwa, anaenda zake. Anakuja sijui wale wa mabudha waseme, alafu afike na Yesu aseme. Hivi unajua kampeni ya Yesu itakuwaje? Atasema mimi nina uhakika wa uzima. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuchukua uhai wangu, ila mimi ninaweza nikautoa, alafu naweza tena nikafanyaje? Nikautoa. Hiyo kampeni angepigiwa kura nani? Maana yake kwa mtu mwenye akili timamu angesema hivi, huyu aliyekufa akazikwa akafufuka, maneno yote aliyoniambia kuhusu uzima wa milele naotaka, huyu atanipa. Na hapo ndipo imani ya Kikristo inatakiwa ianzie hapo kwenye hayo majibu. Ndio maana Paulo anasema kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu nini ni bure. Kwa hiyo Ukristo umejengwa kwenye hizo fact tatu. Yesu kufa, akazikwa, alafu akafanyaje? Akafufuka. Simple. Na hivyo ndivyo unavyotakiwa uende ukawahubiri watu. Kama unataka kuhubiri, uwaambie watu. Yaani ushuhuda, acha kumwambia mtu njoo kwa Yesu, huo usingizi unaokosa utaanza kulala. Yesu amleti mtu ili alale usingizi. Eti njoo kwa Yesu, yale mandoto ya kutisha yatakuachia. Hiyo sio injili. Huo ni umbea tu kama umbea mwingine. Nakwambia. Eti mwambie njoo kwa Yesu, shida na magonjwa vitakuacha. Hivi unajua anaweza kaja kwa Yesu ndio akaumwa zaidi, utamwambiaje? Sisi tunataka tuwaambie watu njooni kwa Yesu kwa sababu alikufa, akazikwa, akafufuka. Alafu wakituuliza hiyo ndio sababu ya kuja kwa Yesu, tunawaambia kwa sababu wewe unaenda kufa. Ukifa utazikwa. Kwa kuwa yeye alifufuka, huyo ana uhakika wa kukufufua na wewe utakuwa nao uzima. Ndio injili inapoanzia hapo. Na kwa taarifa yenu, ndivyo mitume walivyohubiri injili. Soma vizuri Biblia, soma Matendo ya Mitume. Walikuwa na hayo mambo matatu. Hawakuwa na mambo mengi. Yesu alikufa, Yesu alizikwa, Yesu akafufuka. Simple. Na wanakuambia kabisa alikufa kwa ajili yako ili wewe uliye mwenye dhambi ufe pamoja naye. Na Biblia inatuambia alipokufa tulikufa pamoja naye, alipozikwa tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Alafu alipofufuka tukafufuka pamoja naye. Sasa ngoja nikwambie kitu. Ukisoma Biblia kuna watu karibu wangapi waliwahi kufa, lakini tofauti na kufa kwa Yesu. Agano la Kale kuna kajamaa kanaitwa Elisha. Kalikuwa na Roho Mtakatifu juu yake. Kalikufa, kalikuwa kanabii. Mmoja nabii mzuri sana. Unajua natumia kalikuwa kwa sababu huku najua ni Mwanza. Na rafiki yangu mmoja yeye ka au li, utaelewa mwenyewe. Alipokufa Mifupa yake ilikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini amekufa. Siku moja wameenda kuzika watu, alafu ghafla ikatokea wakakurupushwa kwamba kuna vita, watu wanakuja kutushambulia. Wazikaji wakamchukua maiti wakamtupa kwenye shimo au kwenye kaburi la zamani ambako kuna mifupa ya Elisha aliyekufa mpaka ameoza, amebaki mifupa. Mifupa ya Elisha ilipogusana na yule maiti, maiti aliamka. Moja ya muujiza unaonishangaza, yani mfupa una nguvu ya Mungu ya kufufua mtu afu wenyewe haufufuki. Na ninatamani hiyo movie, sijui kwa nini hawajaicheza. Unajua kilichotokea? Walipomtupa, si wanakimbia hivi, wamemtupa maiti. Walichokuja kushangaa, kuna kajamaa kamepita mbele yao kama mshale. Wanakuja kushangaa, wanasema si fulani yule tuliyemtupa kule. Hivi unafikiri hizo mbio zilikuwaje? Lakini kinachonishangaza, mfupa wa Elisha ambao unafufua mfu wenyewe umebaki. Unajua kilichokuwa kinatabiriwa? Elisha aliamua kumhubiri Kristo akiwa amekufa, ya kwamba kuna mwanaume atakuja atakayefufua wafu. Lakini aka kajamaa pamoja na kufufuka, baada ya muda fulani kalikuja kufa tena, na safari hii wakakatupa kwenye kaburi la Elisha, kalikufa wakakazika mazima, mpaka leo kamekufa. Elia amewahi kulalia maiti ikaamka. Elisha amewahi kufufua maiti ikaamka. Yesu mwenyewe amemfufua Lazaro aliyooza siku 4. Baada ya miaka fulani Lazaro, unajua aliumwa tena mafua sijui kitu gani, akafa akazikwa mpaka leo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe amefufua watu wengi. Paulo amewahi kumfufua Eutiko, alidondoka juu ya gorofa, semina za usiku kama hizi. Jamaa akawa anapunga upepo kama kule. Akashuka chini. Na Paulo alihubiri siku ile masaa 8. Akasema aka kamedondoka ikataniharibia somo, nimebakisha masaa 2. Paulo akamwambia tulieni. Akashuka kule, akakabeba, akakalaza kwenye kitanda, akarudi kwenye semina. Akapiga semina akamaliza. Afu Paulo alivyokuwa na jeuri, huyo jamaa alikuwa na nguvu za Mungu. Asubuhi ilipoamka akaulizia akasema, naombeni mkanikatie tiketi ya meli. Alafu anaambiwa Eutiko kaamka, wakati jana alikufa, na ndiye alienda kukata tiketi. Lakini baada ya muda Eutiko akafanya tena akafa. Lakini kuna mwanaume mmoja ambaye alipokufa akazikwa akafufuka, hajafa mpaka leo. Dunia nzima haina mtu wa namna yake, anaitwa Yesu. Na yeye peke yake ndiye mwenye jibu tunalolitafuta. Sijui labda wewe, labda kuna vitu vyako unatafuta. Mimi shida yangu ni uzima wa milele, ndio ninachokitaka. Yaani kuwa hai muda wote ndicho ninachokitaka. Na nimeshajua mwenye majibu yuko huyu mmoja. Yaani hunibandui. Nitaeleza hizi habari kwa sababu ndiye peke yake hajafa. Wametafuta watu hata mifupa yake. Utaenda Israeli, utafanya utalii, utalikuta ndio peke yake, ndio mtu peke yake ambaye kaburi lake liko empty. Alafu Biblia inaongea kitu cha ajabu. Kasoma hiyo Wakorintho 15 itakwambia kitu. Watu wengi hawafahamu nini Yesu alifanya. Wengi hawafahamu nini Yesu alifanya. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Ukisoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 26, ukianzia 25 anasema hivi, ni kama anaongelea ndoa lakini haongelei ndoa. Anasema enyi waume wapendeni wake kama nani? Kristo alivyolipenda kanisa akalisafisha apate kujipatia kanisa lililo safi lisilo na mawaa wala hila. Huu mstari ulinifanyaga nianze kuwa mpole kwa mke wangu, na huwa nawaambia na wanaume wengine, kumbe ukitaka kuishi ndoa ya Kikristo unatakiwa ufuate mfano, na wanaume wengi tukifuata ndoa hazitatusumbua. Kwanza nigundua kitu kimoja. Kwa nini Biblia inasema waume tuwapende wake zetu kama Kristo? Biblia inafahamu mwanamke huwa habadilikagi. Jambo la kwanza. Utanielewa mfano. Na hiyo mimi nimekuja kuigundua kwenye research kangu kasiko na pepa. Mwanamke huwa habadiliki. Kwa hiyo kama utakuja kuoa, na najua wengi wanafunzi, ukisubiri eti utakuja kumfanya abadilike, unajidanganya. Ukioa hajui kupika, anaweza asije kujua kufanyaje? Kupika muda wote. Ukitumia nguvu imekula kwako. Kwa hiyo kama unataka kula chakula ambacho sio kibichi, ingia wewe wapi? Jikoni. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Biblia inaposema Waume tuwapende wake kama Kristo alivyopenda kanisa. Inabidi uipate hiyo picha. Yesu alikuwa anaishi mbinguni na alikuwa ni Mungu. Sasa naomba nifuatilie hapa, ndio naenda kumaliza hivi. Yesu alikuwa mbinguni, alikuwa ni Mungu. Na ili uelewe nini Yesu alikuwa anakipata akiwa Mungu, privilege za Mungu zielewe, nenda kasoma Ufunuo sura ya 4, kaangalia ibada hiyo moja tu inayoripotiwa mbinguni, nini kilichotokea. Biblia inasema hivi, Yohana anasema nikaona kiti cha enzi na mfano wa mwanadamu ameketi kwenye hicho kiti. Alafu alipokuwa kwenye kile kiti cha enzi ukasikika wimbo mpya. Na huu wimbo mpya ulianzishwa na wenye uhai wanne. Wale wenye uhai wanne wana mabawa sita. Mawili wanaruka, mawili wanafunika miguu na mawili wanafunika nyuso. Ni makerubi hao. Na kwa nini wanafunika nyuso? Makerubi wale ukiwasoma vizuri wanaonekana hawajawahi kuona uso wa Mungu. Kwa sababu inaonekana hata wao wakiuona uso wa Mungu wanakwenda na maji. Kwa sababu ukisoma makerubi wa Ezekiel sura ya kwanza wana mabawa manne lakini wako chini ya kiti cha enzi. Ndio hao tunasemaga Mungu ketie juu ya makerubi. Ni kama gari la Mungu, wanazunguka na Mungu akitaka hata kuja duniani. Ezekiel aliwahi kuwaona wakiondoka Yerusalemu wakielekea Babeli. Daudi naye aliwaona, nafikiri ndio maana nyimbo nyingi ameimba kwenye Zaburi, Mungu uketie juu ya nini? Ya makerubi. Sasa kuna makerubi wengine wanaoketi mbele za uso wa Mungu. Yaani Mungu huyu hapa, wako hapa, lakini wana mabawa special mawili ya kufunika nyuso. Wakiachia tu haya mabawa wamekwenda na maji. Na sio tu wamekwenda na maji, hata sisi tutakwenda na maji. Na nitakupruvia kwa nini nasema tutakwenda na maji. Bwana asifiwe. Ningekuwa nafundisha darasa la kusifu na kuabudu ndio labda mngenielewa vizuri. Wale jamaa walianzisha kitu kinachoitwa wimbo mpya. Walipouimba, Biblia inasema ukiondoa kwenye ile safu ya makerubi, nyuma yao au mbele pembeni hapa karibu yao kulikuwa na wazee 24. Na hawa wazee 24 ni wanadamu. Mungu amewaleta mbinguni, amewavalisha taji kichwani, wana mavazi meupe, amewakalisha kwenye viti vya enzi. Hawa wanaonekana wanauona uso wa Mungu moja kwa moja. Walipoitikia huu wimbo mpya, huu wimbo mpya ukaenda ukaitikiwa awamu ya tatu na malaika na viumbe vyote vilivyoko mbinguni vikaimba wimbo mpya. Huo wimbo mpya unaonekana ukasafiri ukatoka mbinguni ukaja duniani ukaimbwa na wanadamu wote. Ndivyo Biblia inavyosema. Utaenda kusoma hiyo Ufunuo sura ya 4. Wanadamu walipouimba wimbo, huu wimbo ukatoka kwa wanadamu ukaenda kwenye viumbe vilivyo kwenye maji, vyote vikaimba. Hadi kenge kama anaishi kwenye maji aliimba wimbo. Na Yohana alikuwa anaona viumbe vyote na anatumia neno vyote viliimba. Alafu wimbo ukatoka huko ukaenda angani, ndege wote wa angani wakaimba. Alafu walipomaliza kuimba, ule wimbo ukarudi mbinguni kwa njia ile ile, ukapita kwenye chaneli zile zile, ukaja kufika tena kwa wenye uhai wanne. Safari hii walipopokea wakaitikia amina. Alafu walipoitikia amina, utukufu wa Mungu kule ukawaka kama moto. Na huwa anasemaga Mungu akiwaka huwa ana sustain vitu vyote, anavipa uhai vitu vyote. Sasa Mungu alipopokea utukufu wake, unajua kilichotokea? Wazee 24 walipoona, Biblia inasema waliondoka kwenye viti wakakaa chini. Unaelewa kwa nini wanaondoka kwenye viti? Kwa sababu wanaona anayestahili kukaa kwenye kiti ni huyu mmoja. Na sio tu wameondoka kwenye viti, wakavua taji, kwa sababu wanajiona hata hizi taji anayestahili kuvaa taji ni mmoja. Alafu wakaongea maneno wakasema, unastahili wewe. Yaani wewe Yesu, wewe ndio unayestahili kukaa. Na wanaeleza sababu, kwa sababu wewe ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako wa kila kabila, jamaa na lugha, na umewafanya kuwa wafalme na makuhani juu ya nchi. Na Yohana anaona haya mambo na akabaki ameduaa. Bwana asifiwe. Sasa huyo Yesu anayeabudiwa hivyo, na hapo umepewa ni ibada hii moja kwenye Ufunuo sura ya 4. Biblia inasema akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akaacha ibada kubwa na takatifu namna hiyo, akaamua kuja duniani akawa mwanadamu. Yaani Yesu ameamua kuwa mwanadamu. Alafu akachagua kafamilia kamaskini sana, tena kafundi seremala na Bikira Maria ambaye huwa naamini kalikuwa kadada fulani ambako hata kakipita mtaani akashtui. Kwa sababu Yesu anataka Kutumia familia ambayo watu wasije wakasema amechagua familia, amechagua mdada mwenye shepu, mweupe, mrefu, mzuri. Akachagua kadada kawaida ila kacha Mungu, akazaliwa akatumia tumbo. Amekaa kwenye familia ya baba maskini miaka 30, hajawahi kutenda dhambi, hajawahi kudhulumu mtu, hajawahi kuiba hata msumari wa mtu. Akiwa na miaka 30 akachagua marafiki wanafunzi wa Galilaya, nilishawasema, watu wa kawaida wasioenda shule. Kafanya kazi miaka 3 akafa. Na wakati anakufa amekamatwa tangu asubuhi, mwanaume wa miaka 33 wanamvua nguo, afu ni Mungu. Biblia inasema alinyenyekea hata alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekea, naam, mauti ya msalaba. Alafu anakufa kwa ajili yako ili wewe upate uzima wa nini? Wa milele. Na si hicho tu, alipokufa na kufufuka mpaka hivi ninavyozungumza, Yesu ameendelea kubaki mwanadamu, ila yuko mbinguni kwa ajili yako. Kwa nini? Anataka kuhakikisha wewe aliyekufia unafika mbinguni. Sijui kama unaelewa nini ninachosema. Nasema hivi, Yesu ameendelea kubaki mwanadamu mbinguni kwa miaka 2000 yote ili ahakikishe wewe umeingia mbinguni. Ndio maana hiyo Wakorintho inasema anasubiri mpaka atakapowatiisha maadui zake wote na kuwaweka chini ya miguu yake, ndipo atakapomrejeshea Baba ufalme wake. Kwa hiyo Yesu amebaki mwanadamu mpaka sasa hivi. Ndio mwanadamu anaitwa limbuko kati ya waliokufa. Ukisema limbuko, yani katika wote waliokufa wakafufuka na wakabaki hai, yuko peke yake, ameenda kuketi mbinguni kwenye mkono wa kuume, anatusubiri sisi wote tutakapokuwa kama yeye, hata tutakapokufa kama utakufa au tutakaokutwa hai yeye akirudi, tutakapobadilishwa, hakikishe tumefika mbinguni. Tukifika mbinguni akatukabidhi uzima wa milele, ndio atakapoaga atasema sasa mimi narudi kwenye nafasi yangu kama Mungu. Alafu tutaishi pamoja naye. Lakini safari hii kama nani? Sio kama unauelewa hata huo upendo wa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa nini anafanya hayo wakati ni Mungu? Anafahamu maisha tulionayo ni mafupi. Hata tuwe na raha kiasi gani, hatuendi, hatutoboi mbali. Yeye anataka picha kubwa ya mbele ndio tuipate. Na tukiipata hiyo ndio maisha mengine yote yanaanza kuwa na maana. Anapotuokoa tunaokoka, na anatuacha duniani hatuui, ili tuchukue na wenzetu wengine tuwapeleke kwake. Alafu tukiwapeleka kwake tuwe familia kubwa. Tukiwa familia kubwa tuingie mbinguni kwa pamoja. Ndio lengo na makusudi ya Yesu, na ndio lengo na sisi limetuleta hapa. Sasa ukianza kumcha Yesu au ukianza kumwabudu Mungu alafu huelewi sababu kwa nini, basi jua unapoteza muda. Ukianza kuto kuitumia vizuri hii mikesha na kuona ni kitu tu fulani cha kuzugazuga, kitu cha kupoteza muda, au kafikiri tumekuja kukuimbia kwaya, unapoteza muda. Bwana asifiwe. Alafu sasa eneo lenyewe la kuenjoy ni hili. Eti Mombuli, kuna enjoyment yoyote tumepata? Kuna vibe lolote? Basi tutakuwa yani sisi ndio Mwanza nzima hii, yani ni watu ambao hatujuagi hata vibe zinakopatikana. Yani kama hapa ndio kuna vibe. Bwana asifiwe. Ndio maana natamani kwa umri wetu huu ambao Mungu ametupa, kila dakika, kila sekunde tuitumie vizuri. Amen. Sio kama unanielewa. Nasema natamani kila sekunde tuliyopata tuitumie vizuri, tena kwa manufaa ya roho zetu. Sasa hivi tuko kwenye shida. Imani tulionayo ina tabia. Nilikuwa nasoma neno imani kwenye Biblia nikajikuta tokeza zaidi ya mara 200. Ukipata nafasi tumia Google, tena siku hizi wameturahisishia. Nenda Google alafu uliza neno imani. Of course wanapishana pishana. Mwingine anaweza akakwambia limetokea mara 200, mwingine akakwambia limetokea mara 100 ngapi. Mimi katika 200 sijamaliza yote, lakini nilipoanza kusoma mstari mmoja mmoja nikaja kugroup kwenye makundi matano. Nikagundua imani yetu lazima iende hatua tano. Hatua ya kwanza ndio ukweli nilikuwa nausema wa kuamini Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka. Na hapo ndipo habari njema inapoanzia. Na hii imani ni imani ambayo dunia nzima inakubali. Hata shetani anakubali na anakiri tena huku akitetemeka ya kwamba Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka. Kwa sababu kuna fact, kuna ushahidi, na inapohubiriwa, tunapohubiri ndipo wale wanaoamini na kuipokea inageuka hiyo imani na kuwa ya kwao binafsi, na ndio inaanzisha mahusiano ya wokovu.
Na hawa watu ili waipokee hiyo imani iwe ya kwao binafsi, ishara ya kuonyesha wamepokea inahamia kwenye mdomo, wanakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wakikiri, inaenda hatua ya nne, wanaanza kuileta kwenye matendo. Wanaishi sawasawa na walivyokiri, na wakiishi sawasawa na wanavyokiri, inaanza kuwa ni imani ambayo ni safari, inakuwa ni imani endelevu. Hebu mwambie jirani yako, imani endelevu. Tuna imani inayo ende. Na bahati mbaya muda unaenda, hapa ndipo nilikuwa napataka nipauzungumze sana usiku wa leo. Naomba unisikilize dakika hata 5 10 tu. Imani endelevu. Kwa nini nasema hivi? Watu wengi sasa hivi wameingizwa mkenge, na sasa hivi shetani kaingia Tanzania. Na bahati nzuri nimesoma Biblia yangu, nimekuja kugundua shetani hana sifa kama Mungu, hawezi kuwa mahali pote kwa muda wote, ila huwa anahamahama. Na hisi kahamia Tanzania. Nawaambia, si ndio wachungaji? Shetani anaweza kahamia tu akakaa Mwanza. Huo mziki wake sasa. Kwani Biblia inasemaje? Najua mahali uka hapo alikuwa analiambia kanisa la Pergamo ni kiti cha enzi cha nani? Ili jamaa aliwezi likawa kila mahali. Hizi mbwembwe linazosumbua, linasumbuaga tu ni hivi vibaraka wake. Lakini lenyewe huwa linaweza likahama tu likaenda Washington likakaa miaka miwili. Likaja likahamia Ilemela. Kuta tulikaa Ilemela pale. Sasa wale wenu wa Ilemela msiwe mna Mungu vizuri, litawapelekesha. Sasa Tanzania tumeingiliwa na fundisho potofu. Na ninayesema na authority ya kusema kwa sababu nimezunguka na nimeona vitu vingi. Mojawapo ya fundisho linalotaka kuwapeleka watu kuzimu ni kuamini ukishaokoka umeokoka, unaenda mbinguni automatically. Jamani, si tuseme kidogo. Niko kwenye group hili tunasoma Biblia, tumekutana nayo hayo sana. Na kamsema sasa sijui nikaseme. Kuna watu wanasema, lakini Mwanza najua wapo, wanasema once saved always saved. Unajua kwa statement ni ka ukweli, lakini kanasemwa kwenye wakati usio sahihi. Yesu alipokufa msalabani, alipoishinda dhambi, alipofufuka, alipoenda mbinguni, Biblia inasema amefanyika mzaliwa wa kwanza wa wafu. Hebu wote tuseme wa wafu. Na naomba niulize swali. Kwani alifufuka na wafu? Si alifufuka peke yake? Kwa nini hakuondoka na wafu? Kwa nini hakufufuka na wafu? Kwa sababu ukisoma Waebrania sura ya 9 inasema ameenda mbinguni mpaka atakapowaweka adui zake chini ya miguu yake. Maana yake sasa yeye kamaliza kazi na anausubiri mchakato atakaposhinda. Yaani sisi tutakaposhinda huu mchakato ndipo tunapofika kwenye utimilifu wote. Nilikuwa nasoma Biblia yangu nikagundua moja ya kitu Biblia imeonya sana kwa waliookoka ni wasije wakajidanganya wakauchukua ushindi wa Yesu wa kuishinda dhambi wakaona na wao wameshinda automatically. Ni kweli sisi tunashinda dhambi, lakini tunaishindania imani. Nafikiri Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 anasema ishindanieni imani waliowekewa watakatifu. Kwa hiyo imani tulionayo inaendelea na tunaishindania. Bwana asifiwe. Ukisoma Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 8, Yesu anaongea statement moja ambayo ndio mimi nilifungua macho sana. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Yaani sisi hatuwezi tukashinda tukiwa nje ya Yesu. Sisi tukikaa ndani yake, yeye ndiye anao uhai wa kutupa. Na akajifananisha na mzabibu. Na nilikuwa naangalia neno kaeni ndani yangu kwenye hiyo mistari 8 natokeza mara 6. Na muda wote anasisitiza kaeni ndani. Hivi mtu akikwambia kaa ndani yangu, au labda mama wewe unisaidie, unamwambia jirani yako kama unataka kula huu ubwabwa kaa ndani usitoke nje, si ndio? Kitakachoamua yeye kula ubwabwa ni nini? Akitoka nje. Kuna mtu ameelewa kitu hapo? Kwa hiyo sisi tunakuwa salama tu tukikaa ndani yake.
Tukitoka ndani yake hatuna uhai wetu sisi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyeshinda, sisi hatujashinda bado. Ili tushinde tunalazimika kukaa ndani yake, na tunapokaa ndani yake ndipo tunapokuwa na uhai wetu. Na akasema ni sawa na tawi linapokaa kwenye mzabibu. Tawi likikatwa, mzabibu hauna uhai wake wenyewe. Na mimi naomba nikuulize, ukikata tawi la mzabibu, mzabibu unakufa? Kinachokufa ni nini? Tawi lisipokaa maana yake linakufa. Na yeye mwenyewe akasema, na likifa, likikatwa, litaokotwa na kutupwa wapi? Motoni. Mbona andiko very clear. Lakini kuna sehemu nyingine Yesu anazungumza, namalizia, naomba nivumilie kidogo. Yesu anazungumza, sitaweza kuisema mistari yote. Yesu anazungumza juu ya upendo. Na huu mstari bahati mbaya unatumika vibaya. Kwa mfano anasema, ni kipi kitakachotutenga na upendo wa nani? Sasa sijui tusome. Hebu naomba fungua Warumi 8, alafu mimi nitakuwa nasoma. Kama hicho kitu unaona hakitutengi, wewe utakuwa unaitikia hapana. Sawa? Watu wa Mungu tuko pamoja. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari 35, sawa. Sasa nitasoma, ni nani atakayewahukumia adhabu? Ni nani atakayewahukumia adhabu? 34, nimeanzia 34. 33. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Sasa hapa mtakuwa mnaitikia hapana au ndio, mtategemea na mnavyoelewa. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Itikieni sasa kwa nguvu. Je, ni dhiki? Ni shida? Ni adha? Ni njaa? Ni uchi? Ni hatari? Ni upanga? Na nashukuru Mungu wote mmesema hapana. Ila mimi kuna kitu nimekiona kimoja. Sijui nani amekiona. Kuna kitu kimoja nimekiona kinaweza kikamtenga mtu na upendo wa Kristo kwenye hii mistari, ambacho Biblia haijakisema. Turudie tena. Mnataka cha kukatia usingizi? Haya. Ni nani atakayetupenda na upendo, atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Ni shida? Ni adha? Ni njaa? Ni uchi? Ni hatari? Ni upanga? Ndiyo. Yaani ukaishia feli sana. Umesapu. Bwana asifiwe. Kuna kitu kimoja hakijasemwa kwenye mstari ndicho kinachoweza kukutenga na upendo wa Kristo. Wangapi wanataka kukijua? Kitu kitakacho kukutenga wewe na upendo wa Kristo ni wewe mwenyewe. Kuna mtu amenielewa nini ninachosema? Yaani wewe unaweza kujitenga na upendo wa Kristo. Hakuna kingine chochote kinachoweza kutenga, lakini wewe unaweza ukafanya maamuzi ya kujitenga na upendo wa Kristo. Na ukijitenga unatengwa kweli. Na ili uelewe utalazimika uende Warumi sura ya 11, anatoa onyo, anasema hivi: ikiwa Mungu aliwakata Israeli waliokuwa ni mzeituni wa asili, si zaidi sana kuwakata ninyi ambao sio ninyi mnaitwa mzeituni mwitu. Maana yake kumbe tunaweza tukapoteza au tukapotea kama tukiamua sisi wenyewe kuondoka kwa Kristo. Usalama wetu, uzima wetu, wokovu wetu ni sisi tukikaa ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukajiondoa au ukabaki. Ukibaki utazaa matunda na Baba atakusafisha uzidi kuzaa. Usipobaki ukajikata, unaenda jehanamu. Na napenda Yesu anasema hivi, au ngoja nimalizie kwa kusema nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana. Nimejifunza ukweli wa mambo hata hauko kwenye ujuzi wa maandiko.
Yaani ukitaka kumpata mtu au kuzungumza na mtu kwa hizi habari, wala hata usihangaike na maandiko. Juzi nimekutana na mtu mmoja anayesema yeye ameokoka, dhambi haiwezi kampeleka jehanamu, hawezi kupoteza wokovu, hawezi kwenda jehanamu kwa sababu Yesu alishamaliza kila kitu na yeye ameshamaliza kazi. Nimuuliza swali moja, unatenda dhambi utendi? Sasa bahati nzuri nilimfuma anatenda dhambi moja. Akasema hata akitenda sio yeye anayetenda kwa sababu dhambi Yesu alishaihukumu. Mmewahi kuona akili mbovu? Yaani yeye sio yeye mwili wake ila nani? Alafu nikamuuliza swali moja ndio lilikuja kumsaidia. Nikamwambia unasikiaje moyoni? Kwa sababu Biblia inasema hivi, Roho ndiye anayeshuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa. Unajua unaweza ukawa smart kwenye maandiko lakini ndani unashuhudiwaje? Na ilikuwa ni swali nafikiri Roho Mtakatifu aniongoza. Wewe unavyoona ndani yako, una amani kwamba umeshaokoka na mbinguni tayari unaenda? Nikaona mtu tayari hali ya hewa inaanza kubadilika. Kwa sababu unaweza ukadanganya vyote lakini huwezi ukaudanganya moyo wako wewe mwenyewe. Na Mungu kuna kitu ametuumbia hicho ni cha ajabu ndani yetu. Hatuwezi kujidanganya wenyewe. Huku utaweza ukapiga kelele, ukapiga mdomo, ukafanya hivi, lakini ndani Roho wa Mungu anashuhudiaje kwamba hiki kitu ni sawa, hiki kitu kitakupeleka mbinguni? Na mimi hapo ndipo napopatamani kwamba kila mmoja aone nini kinachoshuhudia ndani yake. Unashuhudiwa kwamba Yesu akija sasa hivi, kwa kuwa alikufa msalabani kwa ajili yako, yani wewe mbinguni utaenda, au unaona kuna kikwazo ambacho kitakukwamisha mbinguni? Na wakati nauliza hili swali, naomba tusimame, alafu mpiga kinanda naomba usogee kwenye kinanda. Naomba mpiga kinanda mmoja asogee kwenye kinanda. Nataka kuuliza swali hilo tu moja. Unaposikia habari za Yesu, unaposikia habari za hatima ya maisha yako, hatima ya wokovu wako, unajisikiaje ndani? Nini kinachoshuhudia ndani? Uko salama au hauko salama? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako muulize unajisikiaje? Nini kinachoshuhudia ndani yako? Gusa tu. Amen. Naomba utafakari kwa dakika moja tu. Unasikia nini? Unasikia uko sawa au hauko sawa? Kwa sababu maandiko haijalishi yanakushuhudiaje, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayesema ukweli. Na roho yako ndani yako ndio inayosema ukweli. Imani tulionayo, Paulo anasema hivi, anasema wakati anamwandikia Timotheo, nimevipiga vita vizuri vya imani. Imani nimefanyaje? Nimeilinda. Ukija kumfuatilia anayesema imani nimeilinda, imani anayosema sasa hivi ni imani iliyoanzia njiani Dameski. Ni imani ambayo ameipambania njiani. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma vitabu vingine vinakuonyesha, na amezungumza hata kwenye kitabu cha Waebrania, anasema wengine kwa sababu hiyo wameisukumia mbali nini? Imani. Yaani imani tulionayo unaweza ukaiacha. Imani tulionayo unaweza ukaisukumia mbali. Imani tulionayo inaweza ikakua. Imani tulionayo inaweza ikapungua. Imani tulionayo inaweza hata ikafa. Na imani tulionayo inaweza ikafika kwenye utimilifu, inaitwa imani timilifu. Na ndicho Biblia yangu inachonifundisha. Sasa kama Biblia inaonyesha tuna mchakato, tuna safari, uhakika ni kwamba Yesu tunayemwamini ameshashinda. Hilo ndilo linalonitia moyo, ya kwamba yule ambaye ndiye tunaamini ameshinda. Sisi hatujashinda bado. Tunatakiwa kupigania imani, tunatakiwa kuishindania imani, tunatakiwa kuvipiga vita vizuri vya nini? Vya imani, mpaka tutakapofika kwenye ushindi, mpaka tutakapofika kwenye hatima, mpaka tutakapotukuzwa.
Na tutakapotukuzwa ndio tutakuwa na uwezo wa kusema once saved always saved. Tutakapopewa mwili ambao hauko tena na shida ya dhambi. Lakini sasa hivi vishawishi bado vipo, dhambi bado ipo, tamaa bado zipo, kuanguka kunaweza kukatokea, lakini ashukuriwe Yesu aliyeshinda. Ule ndio uhakika wetu. Tukikaa ndani yake na sisi tutafanyaje? Tutashinda. Yeye ndiye anao uzima na ndio anao uhai na ndio anao ushindi wetu. Lakini sisi tukiwa nje yake hatuna ushindi wetu sisi wenyewe. Mpaka juzi nikawa nawaambia watu, nikasema mimi kauli ya kusema mimi nimembeba Yesu, mimi sitaki kuisema. Mimi nataka kusema mimi nimebebwa na nani? Na Yesu. Sababu mimi nikimbeba naweza nikamtumia ninavyotaka. Lakini yeye akinibeba ataniongoza yeye kufanya mimi nifanye yeye anachotaka. Na Yesu ametupa balance nzuri. Ninyi mkikaa ndani yangu nami nikikaa ndani yenu. Akasema lolote mtakaloomba Baba atafanyaje? Atafanya. Kwa hiyo hiyo balance tukiikosa hatuna tena chochote. Sasa kwa kuwa tumeokoka, kwa nini tupoteze kwa sababu za kijinga tu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa nini tunachokisema? Mimi nataka tuende tukamuombe Mungu atupe neema ya kukaa ndani yake. Umelielewa hilo ombi? Yaani tumuombe Mungu atupe neema ya sisi kukaa ndani yake, kwa sababu yeye ndiye mzabibu. Yeye ndiye anayetoa uzima, yeye ndiye anayetoa nguvu, yeye ndiye anayetoa ushindi, yeye ndiye anayetoa kila kitu. Tukikaa ndani yake atatusaidia, na ndipo maisha yetu yatakuwa ya maana. Napenda hii tenzi wote kwa kuitafakari. Hebu twende si. Nataka ni mjue Yesu na nizidi. Imba ukiwa unayasikiliza hayo maneno. Nijue pendo wokovu wake ka. Hebu rudia maneno hayo kuyatafakari. Nataka nimjue na nizidi nani nijue pendo lake na wokovu keka. Imba, nataka nione Yesu. Nataka nione na kumsikia anenapo kita ndio dhihirisha. Rudia tena maneno haya. Nataka ni one nani nizidi kumsi anenapo kita kujidhihirisha zaidi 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 ni fahamu ye Nijue wokovu, wokovu hakika. Baba, zaidi, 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 oh, zaidi nimfahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu, wokovu. Weka mkono wako kifuani, alafu omba maombi haya pamoja nami. Sema: Baba, paza sauti yako tena, sema: Baba, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Asante kwa ajili ya Yesu uliyemtoa amwage damu yake, afe, azikwe na afufuke kwa ajili yangu. Ninakushukuru kwa Roho Mtakatifu uliyemwachilia ili anisaidie udhaifu wangu, upungufu wangu, shida zangu, kushindwa kwangu, ili ahakikishe nimefika mbinguni. Yeye ndiye arabuni, yeye ndiye arabuni uliyoiweka kwangu ya umiliki wako katika urithi wako. Yeye ndiye muhuri ndani ya maisha yangu kuhakikisha ya kwamba mimi namilikiwa na wewe. Ninakushukuru Bwana kwa zawadi ya wokovu ambayo haikutokana na matendo yangu, ni kwa imani ambayo hata hiyo imani ilipatikana kama zawadi. Ninakushukuru kwa kuniokoa. Ninaomba rehema sasa, ninaomba unitakase, ninaomba unisamehe kwa dhambi zangu na uovu wangu na kutokuelewa kwangu na makosa yangu. Mimi sio mtu mkamilifu, lakini wewe Yesu umekamilika. Ni hamu yako, ni shauku yako kunipata mimi mkamilifu ili niweze kukamilika katika wewe. Na kwa sababu ulisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ninaomba Bwana nikae ndani yako na wewe ukae ndani yangu, ili furaha yangu na furaha yako iwe timilifu. Ninaomba Bwana unisaidie katika jina la Yesu. Ninaungama kwa kinywa changu na ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba nimekukosea wewe, lakini iko nafasi, maadamu ninaishi, maadamu niko hai, hii ni nafasi yangu ya kurekebisha na kutengeneza. Nami leo ninasema yatengeneze maisha yangu, tengeneza maisha yangu, nikarabati, nisaidie nipate kuwa mtu sahihi katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu sasa, nenda omba kwa Mungu akupe neema. Paza sauti yako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu umeendelea kuwa mwema. Asante kwa sababu umeendelea kuwa mwaminifu. Asante kwa sababu umeendelea kuwa mwenye upendo. Sauti yako imeendelea kusikika ukilionya kanisa na ukituonya watoto wako. Na hata alfajiri hii ya leo, e Bwana, tunapaza sauti zetu kwa vinywa vyetu sisi wenyewe tukijua ndani yetu ya kwamba yako mambo ambayo hayako sawa, iko hali ambayo haiko sawa ndani yetu. Kuna kitu tunachoshuhudiwa ya kwamba hakiko sawa. Wewe unatuonya kabla tujafika kwenye point of no return. Wewe unatuonya na kuturejesha kwa sababu kubwa ya upendo ulionayo. Tunaupokea upendo wako asubuhi ya leo tukikushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwokozi wetu. Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase. Tunatamani hata sisi kuwa watu wema, Tunatamani kuwa watu wale uliowakusudia. Tunatamani kuwa wale watu wakamilifu uliowatakasa na kuwanunua kwa damu yako. Asante kwa sababu unalitaka kanisa lililosafishwa na uovu wote na makosa yote na zote. Wewe unalitaka kanisa lisilo na mawaa. Wewe unalitaka kanisa lisilo na uchafu. Wewe unaliandaa kanisa katika siku hizi za mwisho. Bwana, pokea maungamo ya midomo yetu. Wewe neno lako linakuita ni kuhani mkuu wa maungamo yetu, na haya ni maungamo ya midomo yetu inayoungama toba. Watoto wako wanapaza sauti wakiomba rehema, wakiomba msamaha, wakiomba huruma zako, kwa sababu ni kwa rehema zako ya kwamba hatuangamii. Hatuna wema wowote kukupa, hatuna cha kuonyesha chochote, hatuna cha kuofa chochote, hatuna cha kuonyesha chochote, wala hatufai na kustahili, isipokuwa wewe unayo damu katika madhabahu ya mbinguni, unayo damu katika hema ya mbinguni, ile damu inayonena mema kuliko damu ya Habili, ile damu inayosikia tunapoungama, inayotutakasa udhalimu wote na uchafu wote. Na neno lako limesema, tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Bali tukiziungama na kutubu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata utuondolee udhalimu wote. Bwana, tunaungama na kutubu katika maneno yetu na mawazo yetu na matendo yetu. Utusafishe, ututakase, utuoshe tena, utukumbatie tena, uturejeshe tena. Tunataka kupata nguvu mpya, tunataka kupata mwenendo mpya. Tunakuhitaji wewe Bwana, unayeweza kutusaidia. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu watoto wako wanataka tunda. Wewe unahitaji matunda yetu, na sisi tunahitaji uhai wako na uzima wetu. Wewe unahitaji sisi matunda ili utusafishe tuzidi kuzaa, lakini sisi tunahitaji uhai ulio ndani yako. Na kwa sababu hiyo tunanyenyekea chini ya mkono wako, tukiamini unacho cha kutupa, tukiamini unalo la kutupa. Katika jina la Yesu ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe uko tayari kutusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu naomba tufanye ombi moja kwa dakika chache sana. Naomba tuende kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Unaweza usielewe sana, lakini twende tukaombe kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Nikisema kanisa, maana yake ombea kanisa, mwili wa Kristo. Ombea watumishi wa Mungu. Wewe pia ni sehemu ya kanisa, jiombee. Ombea vipawa na kalama ulivyonavyo. Mungu hakukupa hicho kipaji alichokupa na hiyo kalama aliyokupa kwa ajili ya kujifurahisha wewe na kwa ajili ya mambo yako binafsi. Amekupa kwa sababu anataka watu waletwe kwake kupitia hicho kipawa na hiyo huduma aliyokupa. Na Mungu katika kanisa moyo unaoelewa katika kutimiza yale mapenzi na makusudi yake, ili kanisa liweze kusimama kwa nafasi yake kwa ajili ya kumwadhimisha na kumuinua Mungu. Sijui kama umenielewa. Unaweza ukapaza sauti yako, sema kitu kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Na unaposema kitu, maana yako nasema kwa ajili yako pia. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Tanzania. Tunakushukuru kwa ajili ya kanisa ambalo ni mwili wako. Hili kanisa Bwana liko kila mahali. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kulilea kanisa la Tanzania. Kama ni rehema, tumeona rehema zako nyingi, ukituhurumia na kuturehemu. Ukweli ni kwamba hatufai na mambo mengi ambayo tulipaswa kufanya hatujayafanya yanavyostahili. Hakuna anayeweza kulihurumia kanisa hili, hakuna anayeweza kulisaidia isipokuwa ni wewe Bwana mwenye kanisa. Hili kanisa ndilo lilokusababisha umwage damu yako msalabani, ukalinunua kwa maumivu mengi, kwa gharama kubwa, ili ujipatie kanisa safi, Nasi tunaomba na kuwaleta watumishi wako madhabahuni pako. Tunawasogeza watumishi wako maaskofu na wachungaji. Tunawasogeza watumishi wako manabii na mitume. Tunawasogeza watumishi wako walimu na wainjilisti. Tunawasogeza katika madhabahu. Wewe uliwainua. Biblia inasema na neno lako nasema, ulipopaa juu uliteka mateka, ukawapa wanadamu vipawa, ukatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine wachungaji, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Baba, tunazo title Tanzania za utume, za unabii, za uinjilisti, za ualimu, za uchungaji. Title zipo, lakini ili kusudi la kuwakamilisha watakatifu inalegalega. E Bwana, tunaomba katika jina la Yesu, wainua watumishi wako, amsha moyo ule moyo wa kutumika, na kila mmoja akajue nafasi yake na kusimama kwa uaminifu ili waweze kutimiza makusudi. Tunaomba kwa ajili ya vipawa na huduma mbalimbali ulizoziweka kwa ajili ya kufaidiana, ambavyo Bwana umesema mpaka sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kukujua sana mwana wa Mungu, kufika mpaka kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo. Tunaomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, ulirehemu kanisa, urehemu kauli mbalimbali mbaya ambazo nyingine hatukutegemea zingetoka kwa watumishi wako waliofanya kazi na kutembea na wewe kwa muda fulani. Hii ni dalili mbaya kwetu. Tunaomba rehema kwa maaskofu wetu, tunaomba rehema kwa wachungaji wetu, tunaomba rehema kwa manabii na mitume, tunaomba rehema kwa wainjilisti na walimu, tunaomba rehema kwa waimbaji wa Tanzania, tunaomba rehema kwa wazee wa kanisa, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya mambo yote ambayo tumeyafanya. Tumejisahau, tumelala, tumeacha kutumia neno lako halali, tumeacha kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu, tumegeukia mambo mengine ambayo Bwana tunateketea kwa sababu hao. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba ugairi hasira yako kali, kwa sababu Bwana ukikasirika hakuna atakayepona, hakuna atakayesalimika. Tumekukosea wewe, na tunakuja kwa sauti moja kama mtu mmoja kuomba huruma yako Bwana. Bado tunakuhitaji Tanzania, bado tunakuhitaji katika mikoa ya Tanzania, bado tunakuhitaji katika madhehebu yetu, bado tunakuhitaji katika vipawa vyetu, bado tunakuhitaji katika huduma zetu, bado tunakuhitaji katika maisha yetu. Bwana, tumekuwa na kesi, tumekuwa na kashfa, tumekuwa na skendo, tumekuwa na tuhuma nyingi zisizosemekana. Kwetu inasemwa zinaa, kwetu inasemwa uchawi, kwetu inasemwa uganga, kwetu inasemwa utapeli, kwetu yanasemwa matendo mengi mabaya. Na ni kweli Bwana tumeyatenda na tunakiri kwa midomo yetu, hivyo hakuna lililojificha mbele zako. Tunaomba rehema kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Uturehemu, ututakase, utusamehe na utusaidie e Bwana, kwa ajili ya roho nyingi zisizo na hatia tulizoziumiza, tulizoziharibu, tulizoziangamiza. Tumesimama kwenye madhabahu hii alfajiri hii e Bwana, tunapojenga na kurejea kwenye madhabahu yako, tunaomba urehemu kanisa la Tanzania. Rehemu Bwana, rehemu Bwana, samehe Bwana, tutakase. Hatuwezi peke yetu kwa akili zetu, fahamu wetu umekuwa chini mno Bwana, tumekuwa na kiburi, tumejisahau mno. Ni nani anayeweza kutusaidia? Roho Mtakatifu, usitukatie tamaa. Roho Mtakatifu, usiliache kanisa la Tanzania. Ukiliacha kanisa la Tanzania, nchi ya Tanzania itakuwa haipo tena. Wataenda wapi watoto wetu? Nini hatima ya vizazi vyetu? Nini hatima yetu ya kesho? Tunakutaka katika nchi yetu, lakini wewe unadhihirisha nguvu zako kupitia kanisa. Hivyo tunaomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Tunaomba Bwana ukainue watu, ukainue mioyo ya watu iliyovunjika, ukaponye mioyo ya watu na kuganga mioyo ya watumishi wako iliyokata tamaa. Kila mmoja akaweze kuelewa analo deni la kusimama kwenye nafasi hii na kuweza kuleta utukufu wako mwingi.
Katuamshe kutenda kazi yako, katuamshe kufanya mapenzi yako, katuamshe kuenenda sawa sawa na mapenzi yako. Tunakutarajia Bwana ya kwamba utatusaidia, ya kwamba utaturehemu, ya kwamba utatutia nguvu, ya kwamba utatuokoa. Katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya Tanzania. Sante Bwana. Mshukuru Bwana kwa ajili ya nchi yetu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania. Mshukuru Mungu kwa ajili ya madhehebu yote na makanisa yote. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwenye rehema na huruma nyingi. Tunaamini ya kwamba sauti yako inaposikika unataka kutusaidia na sio kutuangamiza. Hivyo tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukikuomba na tukikushukuru ya kwamba utalisaidia kanisa hili na utasaidia sisi sote na utasaidia watumishi wako.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
PromoverTV, a home of testimonies.